Msifu Mungu. Narudia pale ni sifuni, sio msifuni. Ile sehemu ya pili ni sifuni. Kwa tukubali kubadilika. Msifu Mungu wa neema. Imba. Msifu Mungu wa neema.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Musa, tupe ufunguo somo yetu tuwe Yesu, amina.
Bwana ni mwema na wakati wote. Jamani, leo ni siku ya Adventure Day, kwa Kiswahili ni siku ya wavumbuzi. Naona ambao wamesimama hapa mbele yenu ni wavumbuzi pamoja na ni baadhi ya wavumbuzi pamoja na walimu wao. Kwa sababu ya uspesho na umuhimu wa hii siku, basi kwa kuanza ibada yetu tutasimama, tutaimba wimbo wa chama cha wavumbuzi, ndipo tutakapoendelea na ibada yetu. Basi washiriki kwa pamoja tusimame tuweze kuimba wimbo wa chama cha wavumbuzi. Sisi wavumbuzi, tatu tuimbe. Sisi wavumbuzi,
nyumbani na mbali, sisi wavumbuzi, twafunzwa daima kuwa waaminifu kama Yesu siku zote. Sisi wavumbuzi.
Washiriki tunaweza kuketi.
Bwana ni mwema na wakati wote. Bwana ni mwema na wakati wote. Maranatha, Yesu anakuja. Basi ni wakati mzuri, tutaenda kusikiliza aliyejiandaa na fungu kuu.
Bwana Yesu asifiwe. Fungu kuu linatoka Wafalme 2 mstari wa 5 hadi wa 10. Na anasema naye Elisha akampeleka katika Yordani mara saba, naye na nyama ya mwili wako itakurudia.
Bwana ni mwema na wakati wote. Bwana ni mwema
Nambari 197. Anipenda ni kweli, Mungu anena hili, anipenda, tuimbe. Anipenda ni kweli, Mungu anena hili, sisi wake watoto, kutulinda si nzito. Yesu Mwokozi ananipenda, kweli upendo Mungu amesema, kwa kupenda akafa, niokoke na kufa, atazisafi taka sana ataniweka. Yesu Mwokozi ananipenda, kweli upendo Mungu amesema, anipenda kabisa, ni ndugu hapo sasa, anitunza mbinguni, niliyelala chini. Yesu Mwokozi ananipenda, kweli upendo Mungu amesema, kunipenda haachi, tusote hapa chini, baada ya mashaka kwake tanipeleka. Yesu Mwokozi ananipenda, kweli upendo Mungu amesema.
Basi tupige magoti tuweze kupata kuomba. Tuombe. Asante Baba kwa kuwa unatupenda, umetuwezesha tumefika siku ya leo ya saba, umekuwa pamoja nasi katika siku zote sita. Bwana, tunasema asante. Tunashukuru kwa siku ya leo ya saba, Sabato takatifu, watoto wako tuweze kuabudu mbele zako. Masaa haya watoto wako tumepiga magoti mbele zako tukiomba msamaha katika siku ambazo tumefanya makosa mabaya, tumefanya matendo mabaya. Bwana, tunakusihi ukawa pamoja nasi ukatusamehe dhambi zetu. Bwana, ukawabariki wote ambao wataenda kuhudumu siku ya leo. Roho yako Mtakatifu akawatawale. Nikiomba haya kwa jina lako Yesu, amina.
Bwana ni mwema na wakati wote. Basi muda na masaa haya nitakaribisha utambulisho, atataja majina yake yote matatu.
Bwana ni mwema na wakati wote. Bwana ni mwema na wakati wote. Naam, kwa majina naitwa Ndikumi Daudi Mwasposia, nimehudumu katika ombi la magoti.
Bwana ni mwema na wakati wote. Nitampa anayefuata.
Maranatha. Yesu Nia Daudi Mzumbe. Naletea somo la sadaka.
Bwana ni mwema na wakati wote. Bwana ni mwema wakati wote. Nitampa anayefuata.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mary Martini, nimewahudumia fungu kuu.
Bwana ni mwema na wakati wote. Na mimi kama mwenyekiti wa siku ya leo naitwa Veronica Joseph, na kuna ambaye tumemruka ambaye atakuwa ni mhubiri mkuu. Yeye atakaposimama atajitambulisha majina yake, lakini pia ndiye atakayekuwa mhudumu wa siku ya leo. Basi kabla hatujamaliza, kuna mwingine ambaye bado hajajitambulisha, namkaribisha.
Maranatha, Yesu anakuja. Kwa majina naitwa Bridget Simon Ngonyani, leo ndo mwenyekiti wenu.
Bwana ni mwema na wakati wote. Bwana ni mwema na wakati wote. Basi muda na masaa haya tutaenda kusikiliza somo la sadaka.
Linatoka kitabu Malaki 3 mstari wa 10. Leteni zaka kamili hadharani ili kiwe mo chakula katika nyumba yangu, mkajijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwa mwagini baraka hata isiwe nafasi ya kutosha au la nami kwa.
Bwana ni mwema wakati wote. Tusikilize ombi.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, nasema asante kwa kutoa sadaka, kwa kutoa kusikiza somo lako. Nasema asante kwa Yesu Kristo, amina.
Bwana ni mwema na wakati wote. Basi tutaenda kusikiliza wimbo wa sadaka.
Peke yako. Kae chini. Simama wewe, kae chini. Simama kuna wewe. Simama.
Sikieni neno langu, sikieni
Sikieni neno.
Wimbo wa kumkaribisha mhudumu.
Na watoto wajue. Na watoto wajue. Yesu ni nani?
Ni walidi.
Na wazazi wajue. Na wazazi wajue. Na wazazi wajue. Yesu ni nani? Ni walidi. Moja. Mwalimu, upande wa wazazi hawaimbi. Sasa hivi itakuwa ni zamu ya wazazi. Na wazazi wajue. Na wazazi wajue. Na wazazi wajue. Yesu ni nani? Yesu ni nani? Ni walidi.
Basi muda na masaa haya tutaenda kumsikiliza andaa na hubiri la siku ya leo. Bwana ni mwema Tuletea ubiri.
Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kujifunza somo la watoto. Siku moja kama binti mmoja mdogo Mwisraeli, siku moja mateka wakamchukua wakampeleka nchi ya Washami.
Basi mfalme aliposikia sauti na kusema na kunena, tuombe, tusimame tuombe. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu yake tujibu mbinguni Baba, tunasema asante umetulinda, tunasema nini tena, twarudi kwako Baba, tunaomba utulinde tunapoifanya ibada yako takatifu katika jina la Yesu tunaomba, amina. Namkaribisha mwenzangu.
Maranatha, Yesu anakuja. Ni wangapi wanatamani kusafiri? Ni wangapi wanatamani kusafiri? Tupungiane mkono. Wangapi wanatamani kusafiri? Siku ya leo tutasafiri kutoka sehemu moja na tutaelekea katika mto mkubwa, mto mkubwa. Jamani, wanafunzi wangu, mto mnaniangusha. Hebu tuambie mto huo mto unaitwa mto Yordani. Katika mto Yordani kuna mambo makubwa na mazuri ambayo yametokea. Somo letu la leo linasema safiri kwa imani. Mwambie mwenzako safiri kwa imani. Mwambie mwenzako, ngoja na mimi, mwambie mwenzako safiri kwa imani.
Safiri kwa imani.
Aha, sasa tunaanza na safari. Alikuwepo binti mmoja mdogo. Huyu binti alikuwa ni Mshami, alikuwa ni Mwisraeli. Huyu binti aliishi katika taifa la Israeli na alilelewa kwenye maadili mazuri tangia akiwa mdogo. Siku moja yule binti akiwa wako katika mazingira ya maisha yake, yule binti akaweza kuchukuliwa, akatekwa na watekaji. Sema lo, akatekwa na watekaji. Baada ya yule binti kuchukuliwa, akapelekwa mbali, akapelekwa mbali mbali sana. Na huko katika nchi aliyopelekwa, yule binti alisafiri kwa imani, ingawa alikuwa ni mbali na mazingira ambayo alikuwa amekulia, alikuwa mbali na wazazi wake, alikuwa mbali na ndugu zake. Yule binti aliishi kwenye hiyo nchi kwa kumtegemea Mungu na kutenda mambo mema. Lakini jambo moja la kusikitisha na jambo moja la kuhuzunisha, yule binti aliishi kwenye familia ya jemedari mkubwa aliyekuwa anaitwa Naamani. Lakini jemedari huyu Naamani alikuwa na ukoma. Hebu mwambie mwenzako ukoma. Haya, tuandike ukoma angani, andika ukoma. U, andika ko, tena ma. Alikuwa na nini?
Alikuwa na ukoma. Sasa siku moja yule binti akaenda kumwambia
Yule mama mke wa Naamani akamwambia ya kwamba huyu angekuwepo katika nchi ya kwetu, angekuwepo kule nyumbani kwetu, angeweza kuponywa huo ugonjwa ambao anaumwa. Angeenda, kuna nabii mmoja ambaye angeweza kuponywa. Ni mara ngapi kama mama, kama mtoto, umeenda mazingira ya mbali, umewaambia ya kwamba kuna tumaini, Yesu Kristo atarudi kuwaokoa. Ni mara ngapi umetumia muda huo kusema? Ni mara ngapi uko mbali na mazingira ya nyumbani, umesimamia imani yako? Watu wengi tumekuwa tukienda mazingira ya nyumbani, wakikuuliza wewe unasali? Mimi Mkristo. Ni Mkristo, lakini wewe ni Mwadventista. Ni mara ngapi umeweza kwenda kuambia wenzako ya kwamba mimi ni Mwadventista Msabato? Hata kwenye mazingira yako ya kazi, je, wanafahamu? Lakini huyu binti alimwambia bosi wake ya kwamba katika nchi yetu ya Israeli yuko jemedari mmoja ambaye anaweza akamponya. Basi yule jemedari mkubwa, jemedari jeuri, hivi mnamjua mtu jeuri? Alikuwa ni jemedari ambaye hajawahi shindwa vita. Akaanza safari, akaanza safari. Hivi kwenye safari alibeba nini? Alibeba nini? Ehe, alibeba fedha ambazo fedha zile zinakadiriwa kwa fedha ya Kitanzania zilikuwa ni milioni 397 fedha ya Kitanzania. Leo hii mimi nikiishika naweza nikaacha hadi Ukristo, lakini si kweli. Sasa alipewa hiyo fedha, alikuwa na dhahabu ambazo hizo dhahabu zilikuwa ni kilo 98 ambayo gharama ya saizi ya gramu moja ni shilingi 400,000. Kwa hiyo ukichukua 400,000 mara 1,000 mara 98 unapata fedha ambayo hiyo dhahabu ilikuwa imebeba. Kumbuka tuko somo linasema safiri kwa imani. Mwambie mwenzako safiri kwa imani.
Safiri kwa imani.
Basi tunaendelea na safari yetu. Sasa safari ya huyu mtu mashuhuri ikaanza kuelekea, amebeba dhahabu, akajua ya kwamba akifika atakutana na mtu mmoja ambaye ni mashuhuri, mtu ambaye anaishi mazingira ya hali ya juu. Ni sawa na watu leo hii tunapokuja kanisani tunategemea kanisa la kweli la Mungu, kanisa la Waadventista wa Sabato, utakutana na kanisa ambalo lina dhahabu limeng'aa, yaani ukiwa kwenye ibada Mungu anashuka. Niwaambieni tu watu wa Mungu, kwenye hili kanisa tutakutana na vikwazo, changamoto na kila namna ya mambo mabaya tukiwa ndani ya kanisa. Hata hapa tuko kwenye safari, lakini humu humu ndani shetani yupo. Yupo kwa ajili ya kupinga, yupo kwa ajili ya kuturudisha na kutufarakanisha. Jemedari alitegemea kwamba atakutana sehemu ambayo ni nzuri, sehemu inayong'aa, lakini alipofika njiani anatembea akakutana na mjakazi. Mjakazi akamwambia, bwana, mimi nimetumwa nilete ujumbe kwako, enenda ukaoge mara 7 katika mto Nzovwe. Katika mto gani? Katika mto gani? Basi safari ya jemedari akasema, hapana. Akasemaje watoto wazuri?
Hapana.
Alisema ndio naenda. Aya, tuseme wote, hapana. Basi akasema kule nyumbani kwetu kuna mito mikubwa. Ni sawa na baadhi ya washiriki hapa Nzovwe wanasema nyumbani kwangu nimepiga tiles, nyumbani kwangu kuna kiyoyozi kizuri, lakini nafika kanisa la Nzovwe kuna baridi, chini hakujasakafiwa, napiga magoti. Ni nini? Wako watu mashuhuri. Kuna mtu mmoja alifika mahali akakuta kanisa halijasakafiwa, wakamwambia tupige magoti tuombe, akasema profesa, I cannot do that. Hawezi kufanya hilo jambo, yeye ni mtu msomi. Lakini jemedari akafikiria akasema, mimi nimetoka kwetu kuna mito mikubwa, mto mkubwa kama mto wa Dameski, nimetoka katika mito mizuri inayong'aa, lakini kweli mimi nikaoge katika mto Yordani. Mto Yordani kipindi hicho ulikuwa ni mto mchafu kuliko yote. Ni sawa na sasa hivi unaambiwa hii natamani nitolee mfano sasa.
Hapa ninaye mudu Mama Eliza Kunguru, naambiwa sasa utoke ukaoge kwenye mto Nzovu ili shida zako zote ziishe. Utoke leo hii kwako, naanza nyumbani kwangu kuna maji yanamwagika, lakini kwa nini nikaoge kwenye mto Yordani? Leo hii tuko hapa, wanakuambia kabisa, wanaombeni, toka hapa kapeleke vijizuu wao, wanasema bwana, huko Nzovwe watu wako, niende porini mimi. Kwa hiyo jambo ambalo lilimtokea Naamani alilinganisha, tuko kwenye safari ambayo tutakutana na mazingira magumu, hatutapita sehemu zote zimenyoka, tutakutana na changamoto mbalimbali. Hilo ndo lililompata jemedari mkubwa Naamani. Basi Naamani akatoka akatembea akatembea akawa anarudi kwake. Mfanyakazi wake akamwambia, bosi, ungeambiwa ufanye jambo kubwa zaidi ya hilo usingefanya? Akasema ningelifanya. Basi hebu twende tukajaribu. Natamani kuvuta picha Naamani kimoyomoyo, anasema nisipopona hii nchi watanitambua. Mama mara saba, twende mara ya kwanza, akazama akasimama, hakuna kilichotokea. Akazama tena, twende mara ya pili, akasimama, hakuna kilichotokea. Akazama mara ngapi? Mara ya tatu, hakuna kilichotokea. Akazama mara ngapi? Mara ya nne, hakuna kilichotokea. Hivi ungekuwa wewe ungeendelea? Ungeendelea?
Ndio.
Kuna wakati niwaambie, tunakuwa tunamuomba Mungu, unapitia hali ngumu, Mungu nisaidie, lakini Mungu hajajibu. Unaomba mara ya pili, ya sita. Alipozama mara ya sita, akajikuta bado ana madoa doa. Ungekuwa wewe ungeendelea? Kuna vijana ambao wako kanisani, anasema nimetoa zaka, nimefanya kazi kwa uhalali wa miaka mingi, nasubiri wakati wa Mungu, lakini sasa hivi sipati pesa, ni bora nikatumie njia nyingine. Wakati wa Bwana utafika lini? Watu wa Mungu, tusafiri kwa imani kama jemedari aliyekuwa anaitwa nani? Naamani. Alisafiri kwa imani, alienda katika nchi ambayo hajui ni nani atakutana naye. Yeye alivuta picha ya kwamba atakutana na mtu mkubwa, lakini alikutana na mtu ambaye hata hawakuweza kuonana. Alimtumia mjakazi wake, lakini alipotazama mara ya saba akasimama, ngozi yake ikabadilika na kuwa kama ya mtoto mchanga. Tukae watoto wazuri. Ngozi yake ikabadilika na kuwa kama ya mtoto nini? Mchanga. Baada ya ngozi yake kubadilika, alifurahi na akatamani aende kumpa mtu wa Mungu zile zawadi, lakini mtu wa Mungu akazikosea. Katika safari tuliyo nayo sisi Waadventista wa Sabato ni safari ambayo bado tuko safarini. Kanisa linasafiri, kanisa linatembea. Kutoka ukianza kurudi miaka hiyo wakina Martin Luther. Martin Luther alipotambua ukweli akaanza kufuatilia, akauawa. Tunakutana na kina John Wycliffe, walipitia changamoto mbalimbali, lakini walibaki katika nini? Katika imani. Leo hii ndugu yangu, kukosa pesa kweli kukufanya umkose Mungu? Kukosa mavazi, lo, inasikitisha. Kukosa elimu, kuna wakati unafika hadi unapoteza kila kitu, lakini ukiwa unajua ya kwamba safari nilionayo ni safari ya imani, yupo kiongozi mkubwa ambaye atakuongoza. Ni wangapi wanasema Mungu tusaidie? Simama na mimi, wanasema Mungu tusaidie katika safari hii. Kuna wakati tunapitia milima, mabonde, tunakukosea wewe. Kuna wakati hata tunatanga mbali na uso wako. Mungu tusaidie, tuongoze katika safari hii ambayo tunayo, kwani safari hii hatutapita sehemu zote ambazo ziko sahihi. Mzee wa kanisa, unaposogea kuja kutuombea, tunahitaji watu ambao watasema Mungu, nitaendelea kukutumaini ingawa nimekosa fedha. Mungu, nitaendelea kukutumikia ingawa nimepoteza elimu yangu. Mungu, nitaendelea kukutumikia ingawa watoto wangu wote wamepotea. Mungu, nitaendelea kukutumikia ingawa ya kwamba napitia wakati mgumu. Kuna wakati unafika hadi unasema Mungu nichukue niondoke nikapumzike. Lakini nawaambia safari tuliyo nayo mbele kuna jambo zuri linakuja. Mungu awabariki.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu wetu mwema, Mungu wetu uliye hai, tunakushukuru sana kwa maandiko matakatifu ya asubuhi ya leo. Hakika tumekuona wewe Mungu wetu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye unaenda pamoja nasi katika maisha yetu, na ni Mungu ambaye unaokoa. Yale yote ambayo tumejifunza sasa Mfalme, tumetambua ya kwamba hakuna jambo lolote lisilowezekana kwako. Tunaweza yote katika wewe maisha. Tuko katika safari ya kuja kwako. Kwa uwezo wetu kabisa hatuwezi kuenda, hivyo tunahitaji msaada na
Nguvu za kipekee Mungu wetu zikatuongoze katika safari hii ya kuja kwako. Lakini tumekuja hekaluni kwako Mfalme. Kuna wengine wana shida mbalimbali, na kila mmoja ana changamoto zake, na kila mmoja ana mapito yake. Kuna wengine Mungu wetu ni wagonjwa kimwili, tunaweka mkononi mwako ukawaponye kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Lakini Baba, kuna wengine ambao ni wagonjwa kiroho, tunahitaji Mungu wangu damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani asubuhi ya leo ikatuguse na kusafisha, ukatusamehe pia kupitia jina la pekee la mwanao Yesu Kristo. Watoto wetu Baba ukawabariki wale wote ambao wamekuja kwako na wale wote ambao wamehudumu katika siku ya leo, endelea kuwapa ujasiri, ukawajenge kimwili na kiroho pia, ukawakuze wewe kadri wanavyokuwa katika nyakati hizi. Mungu wangu, wakuwe katika hekima na kicho, wakupendeze wewe na wapendeze wanadamu pia. Lakini washiriki wote wa kanisa la Nzovwe ninawakabidhi mkono mwako. Endelea kutupa umoja, endelea kutupa upendo, tushirikiane sisi kwa sisi, tusaidiane sisi kwa sisi, ili tunaposafiri Baba, tusafiri tukiwa na imani moja, tusafiri tukiwa na moyo mmoja, asionekane mtu yeyote atakayekuwa kinyume nasi, na jina lako likatukuzwe milele na milele. Asante Mfalme, kwa sababu utakuwa pamoja nasi katika masaa matakatifu ya leo na mahubiri ambayo yanaendelea ndani ya kanisa letu. Mungu wangu, tunaweka mkono mwako, ukabariki wale wote waliohudhuria mahali pale, na jina lako likatukuzwe Mfalme. Ni katika jina la Yesu tunakushukuru, amen.
Bwana ni mwema na wakati wote. Basi huu ndio mwisho wa ibada kuu. Mungu awabariki. Basi tunapokuwa tunatoka, nitawakaribisha Pathfinder atatuletea wimbo, lakini pia kama unajijua unaona ni jinsia ya kike, yaani kuanzia wamama.